Habari za muda huu wa Tanzania, habari muda huu wa Zanzibari. Karibuni waandishi wa habari katika mkutano huu ambao wa kuelekea mechi ama mtanange ambao utapigwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Mbweni, ambapo timu yetu ya idara ya mawasiliano pamoja na mafunzo ya habari inategemea kucheza na stafu wa SUZA wote. Kwa hiyo karibuni sana, na pia niwapongeze nyote kwa kufika wengi na mapema sana. Kwa sasa sikujitambulisha, samanini, mimi naitwa Ahmed Idi, ni afisa habari wa timu ya habari hapa Chuo Kikuu cha SUZA. Kwa sasa nimkaribishe msemaji wa timu ya habari Bwana Ludo hapa kutuelezea mawili matatu kuhusu mtanange huo wa kesho.
Mjimba ni msemaji wa timu hii kubwa ya kijanja, timu ya kibabe. Bwana, tarehe 24 mwezi huu wa 12 siku ya Jumamosi tutakuwa na gemu pale Afya Mbweni. Hakikisha unakuja wewe kama shabiki, mtazamaji, mpenzi wa timu hii ya habari kuhakikisha tunawafunga goli zaidi ya 2 walimu wetu. Iko wazi wao ni walimu, lakini inapokuja mchezo wa mpira wa miguu sisi ndio tuwazidi, kwa sababu moja, sisi ni vijana zaidi yao, Tunatakiwa tuwafunge. Njooni kwa wingi, jitokezeni kwa wingi kwenye mchezo huu mkubwa kabisa kukata na shoka. Sisi tunasema hivi, maneno kidogo, mpira mwingi. Maneno kidogo, mpira mwingi. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi kwenye mchezo huu mkubwa kabisa wa kibabe kukata na shoka. Vijana wetu wako vizuri. Nilikuwa nazungumza na kocha wa timu yetu. Vijana wako vizuri na afya kwa safi, pia wamejiandaa kisaikolojia vizuri kuhakikisha tunawafunga walimu wetu. Na nina uhakika kwa wewe ambaye utakuwa unakuja unanitazama sasa, ukija na timu yako na familia yako kwa nyumbani na mtaa wako wa kutosha nyumbani, tutakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huu na tutaandika historia ambayo haijawahi kuandikwa na timu yoyote hapa SUZA. Kwa hiyo hakikisha tunakuja kutengeneza bonge la historia hii kubwa pale Kilimani Afya Mbweni, au Kilimani tena Afya Mbweni pale Chuo Kikuu cha Afya. Karibu sana, asante, na sina mengi ya ziada, nirejeshe kijiti kwake mkuu wa kitengo bwana.
Asante sana Bwana Ludo.
Kwanza nashukuru kupata fursa hii kama ni kocha mchezaji wa timu ya Habari Sports Club. Na majukumu mengi sana kusema la kweli, kwa sababu la mwanzo kama ni kocha, lakini vile vile jukumu la pili kama mchezaji. Muda mwingine na changamoto zake, lakini ndio hivyo tena, majukumu tunachukua hivyo hivyo. Kikubwa zaidi nataka nizungumze kuhusiana na mchezo wa siku nzima ya Jumamosi, panapo hai na majaliwa. Tumejiandaa vizuri na vijana hivi sasa nashirikiana nao pamoja kwenda mazoezi. Nadhani muda wa saa 10 ni rafiki sana. Baada ya kumaliza masomo hapa tunaondoka, tunaenda kutembea, kufanya mazoezi, lakini vile vile hata kucheza nao mpira. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine, kwa kikosi tulichokuwa tunacho hivi sasa bado kina mwendelezo mzuri kabisa, na tuna matumaini makubwa sana ya kwenda kushinda katika mtanange huu. Nadhani situwatajia ni nani na nani ambaye ataenda kuiangamiza SUZA Staff. Bado ni mapema sana, lakini kila mchezaji nadhani ana hamu sana kwenda kupata nafasi, na kila mchezaji amenambia na amenipa salamu ya kuwa anahitaji kufika katika mchezo huo na kwenda kushuhudia kile ambacho kinachoenda kutokezea katika mtanange huo, lakini vile vile hata kupata nafasi ya kwenda kucheza. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tunashukuru hakuna mchezaji yoyote ambaye taarifa nilizokuwa nazo ya kuwa yupo injury ama hatoweza kushiriki katika mchezo huo. Sote tuko vizuri, sote tupo tayari kwa mchezo huo, na kikubwa zaidi katika siku hiyo atakuwepo kocha wetu mkuu ambapo ni Saleh Shrimpu. Nimewasiliana naye na ameniambia kikosi katika kukiandaa hivi basi na yeye atakuwepo kuja kuongeza namna moja ama nyingine. Lakini vile vile viongozi mbalimbali akiwemo mlezi wetu amesema naye atakuwepo katika jukumu zima hilo, lakini vile vile rais wetu amesema atakuwepo. Kwa hivyo ni mtanange ambao nauona hatuna sababu ya kwenda kupoteza, kwa sababu viongozi wetu wapo na lengo la kuja kwa viongozi hao wanahitaji basi kuja kupata ama kuhakikisha timu yao inaondoka na alama tatu. Kwa hivyo niseme Sisi tupo tayari, ikiwa kama mimi ni kocha mchezaji, tupo tayari, tunasema kwa niaba ya wachezaji wote, lakini vile vile kwa niaba ya uongozi wangu tupo tayari kwa mchezo huo, na tunawaambia tunawaheshimu sana SUZA staff, ni wakubwa zetu, lakini vile vile tunasema wapo katika career hii ya mpira muda mrefu sana, lakini tuambie tu wasijisahau ya kuwa siku zote tunawaheshimu na tunarejea tena kusema tunawaheshimu kama ni walimu wetu kwa sababu wanatufundisha, lakini vile vile mpira upewe nafasi, dakika 90 ndizo zitazoenda kuamua. Tunawaheshimu sana, narejea tena hivyo, lakini vile vile uadui upo, na uadui huu upo kwa namna gani? Kwenye dakika 90 tunahakikisha basi tunaenda kuzipata alama tatu. Yaani hivi sasa tunasema tunaenda kuzipata alama tatu hizi, uadui umeanzia hapo, uadui ambao wa dakika 90 tu. Zikimaliza zile dakika 90 tayari tunarudi katika hali yetu ya kama kawaida. Kwa hivyo wasije wakaja na ile dhana ya kuwa tayari hawa ni wadogo zetu, hawa tumezoea kuwafundisha na hata mpirani tutakuja kuwafundisha. Naamini hilo halitotokezea na itakuwa kinyume chake ya kuwa mpirani sasa sisi tuna imani kubwa ya kuwa tutaenda kuwafundisha kwa sababu ni vijana, damu zetu changa kabisa. Kwa hivyo tuna kila la kusema juu ya hili. Kwa hivyo nisiwachoshe sana, atusubiri dakika 90 kama mimi kocha, na nitahakikisha hilo ndani ya dakika 90 tunaenda kulisimamia hilo na tunahakikisha ushindi unapatikana, na huu ni mwanzo wetu wa safari. Najua kuna baadhi ya watu wengi kutokana na kikosi chetu kwa namna moja ama nyingine wanasema hakiwezi kafanya mageuzi yoyote, lakini nawaahidi na nawaahidi ikiwa timu yetu hii haijafanya vizuri, basi jukumu la kwanza kabisa huenda nikaanza kwangu mimi na kwa vitendo nikajizulu katika nafasi hii. Kwa hivyo salamu ziwafikie staff SUZA, tunafanya vizuri kwa wao, lakini hata katika mashindano ya Intercampus tunaenda kufanya vizuri na tunaendeleza na tunaitangaza campus yetu ya habari kuwa ipo vizuri na tunaweza. Asante sana.
Asante sana viongozi wetu kwa kuweza kupata nafasi hii ya kuweza kuuliza swali, na pia tunashukuru sana kwa kuweza kupata opportunity hii leo hii. Lakini licha hivyo, ningependa kuja kwa kocha mchezaji, umejiwekea matumaini gani katika game ya kesho kutwa Jumamosi dhidi wa wanafunzi na walimu? Umejiwekea matumaini gani katika game hii ya kesho kutwa?
Asante sana kwa kuniuliza swali hilo, lakini nianze na hapo hapo kuhusiana na matumaini. Kama nilivyoongea awali ya kuwa bado tuna njaa sana ya kusaka ushindi na matumaini yetu nimesema tunaanza. Hii ni safari ambayo tunaanza kuhakikisha basi tunaitangaza vyema kampasi yetu. Lakini niligusia kitu hapa kusema ikiwa hatujafanya vizuri basi nitaenda kujizulu katika nafasi hii. Hii yote kuonesha umuhimu wa kuwa nina imani na timu yetu, lakini vile vile nina matumaini makubwa sana ya kufanya vizuri. Kama nilivyokuambia awali, timu nayo jioni natoka nayo na napiga nayo mazoezi. Kwa sasa hivi tumeanza homework ya kukimbia barabarani, baadaye tunakimbia mambo ya bichi, baadaye tunarudi katika pichi juu ya swala zima la kimiundombinu na namna ya ufungaji. Kwa hivyo matumaini yapo, na vile vile tunahakikisha tunaitangaza kampasi yetu, lakini vile vile tunahakikisha vipaji vinatoka hapa. Sio kipaji kinaishia cha kuandika darasani tu karatasi na kutuma story basi, lakini hata kwenye masuala ya mpira tunahakikisha vipaji vinatoka, na naamini baada ya muda mchache mtakuja kutuambia baadhi ya wachezaji na imani kubwa watatoka, wataenda katika kuitumikia timu ya SUZA ambayo inawakilisha SUZA yote, kampasi zote. Hapa Habari FM naamini watatoka wachezaji hao.
Kama kuna swali jingine ili tumalize tukaendelea na mazoezi ya kuwapasha vizuri wachezaji wetu.
Asante mwanafalme. Mie ilikuwa nauliza unawaahidi nini wachezaji watakapoweza kupata ushindi?
Asante sana. Naahidi nini wachezaji? Mimi kama kocha, unajua kabineti ni kubwa sana, nadhani uongozi upo, lakini kwa upande wangu mimi kama kocha, cha kuahidi sana wachezaji baada ya kupata huu ushindi, Tutashirikiana nao bega kwa bega, lakini vile vile naahidi tukipata ushindi kila mchezaji baada ya kupata mapumziko, lakini vile vile mimi kama kocha na naweka hamasa hii, kila mchezaji ambaye atakayeshinda bao, naanza na atakayeshinda bao moja nitalinunua kwa shilingi 5,000, hilo la mwanzo. Lakini la pili, kama mimi ni kocha vile vile mchezaji, kila ataasisti nitampa nusu ya lile bao ni 2,500. Lakini kwa wachezaji wote watakaopata nafasi nitaahidi basi wataondoka na posho angalau pesa sabuni, tunasema hivyo. Hapo siweka maximum, nisije kuambiwa bwana huku umeweka 5,000 huyu 2,500, sisi wachezaji tuliocheza bei gani? Hapana, posho ya sabuni nadhani ikiwa 1,000 basi itakuwa ni 2,000 katika kima hicho hapo.